Useme maneno haya. Nabii Isa alikuwa akisema baada ya swala, baada ya kula kumlaki Mwenyezi Mungu, akisema Allahumma inni asbahtu, mimi nimepambauka, la astati'u dafa ma akrah, siwezi kuziwia kitu ambacho kwamba sikipendi, sina nguvu. Binadamu ana nguvu gani? Hata nguvu ya kuziwia kushuta huwezi. Binadamu mtu dhaifu sana. Fama lahu min quwwatin wala nasir, siku hiyo kutokuwa na nguvu ya kujiweza kujiziwia wala kujinusuru. Akizaliwa binadamu hana nguvu, ni heri paka na panya wakizaliwa huinuka. Binadamu hata kuzunguka hawezi, nzi akimwingia hawezi kumwondoa. Khalaqakum min dha'fin wa ba'da wa khalaqakum min ba'di dha'fin quwwa, mpaka baadaye. Na ukiwa ukiinukia pia huna nguvu yoyote. Ndio Nabii Isa sema la astatiu dafa ma akrah, siwezi kujizuia jambo ambalo silipendi, maadamu jambo umelileta wewe. Wala amliku naf'a ma arju, wala siwezi kumiliki kitu chenye manufaa yangu, matarajio yangu siwezi kukimiliki. Wa asbaha al-amru biyadi ghairi, ha? Wa asbaha al-amru biyadi ghairi, nimepambauka. Ha?
Yadika la baita ghaira.
Wa asbahu al-amra biyadi ghairi. Okay. Biyadika, mambo yote iko mikononi mwako. Kisha wa asbaha al-amru, nimepambauka mimi, majambo yangu yote yako mikononi mwako, hayako mikononi mwa mtu yoyote. Usifikirie kwamba destiny yako ina mtu mwingine, inayo yeye. Wa asbahtu murtahanan biamali, nimepambauka mimi kwamba nimeweka rahani, nimejiweka rahani. Ukiweka rahani unaweka deposit. Deposit yangu mimi kwako wewe ni amali. Alhamdulillah, nimelala. Alhamdulillah, umeniamsha, nimekukumbuka, nimeswali witri, nimeswali qiyamul laili, nimeinuka, nimeswali sunnatil fajri. Kumbe mimi nimeinuka murtahanan, nimeweka rahani kwako wewe biamali. Fala faqiran afqaru minni, hakuna fakiri ambaye kwamba zaidi yangu mimi, manake sina kitu. Allahumma la tushmit bi adui, usimfurahishe adui wangu. Nikipatikana na jambo adui atafurahika, usimfurahishe adui yangu. Ambao usimfurahishe yeye, iko fikira yake ni shetani. Usimfurahishe shetani, shetani atafurahika. Na mfano wa shetani, maanake kuna shetani ziumbe pia. Wala tasubi sadiqi, wala usimkasirishe rafiki yangu.
Kuna watu wakisikia wewe umepatikana na jambo hawataona raha, pengine wale watu wako wapendao wewe Mungu, omba basi usiwakasirishe. Wala tajal musibati fi dini, usijalie musiba katika dini yangu. Msiba gani kwenye dini? Nsikose sunnat alfajri, ni msiba ule. Ukikosa ile ushaimaliza siku ya pili, hujui utakuweko ukuweko. Ukitopata jamaa alfajiri, utakaokuja ni alfajiri nyingine, alfajiri ile huipati. Abi Hanifa safari moja, kuna mtu alikuwa ampoteza pesa, akamwendea Abi Hanifa, mimi sijui naziweka wapi pesa zangu. Abi Hanifa akamwambia, swali rakateni usiku, inuka swali rakateni. Ukimaliza rakateni muombe Mwenyezi Mungu atakutolea ile riziki yake kwako. Yule akaswali rakateni kwenye kabla hajamaliza, ikaja ikampitikia, pengine ziko pale zile pesa. Akawa hakuswali tena sawa sawa, angoja imalize tu. Akimaliza swala papa, salamu alaykum, kenda mbio pale, akaenda akazipata. Basi alitoka mbio akimwendea Abu Hanifa msikitini, akamwambia, bwana, mambo mazuri bwana, mimi swala rakateni nimezipata. Vipi? Akamwambia yule ni Ibilisi. Ibilisi akuonesha zile senti zako, lakini Ibilisi alikuwa anataka kuharibia kiamuleli yako, hukuiswali wewe, angalau siku moja tu akukoseshe kiamuleli, manake hukuonesha solution ule Ibilisi shetani, ili akuharibie kitu. Sasa wewe mwambie Mwenyezi Mungu, wala tajal musibati fi dini, usijalie musiba kwenye dini. Wala tajal dunya akbara hami, wala usijali dunia kwa kuwa hamu yangu kubwa iko kwenye dunia, mimi sina haja nayo. Sayyidina Ali aliambia dunia, akamwambia talaktuki thalatha, mmekuwa talaka tatu. Mwanamke ukishakuwa talaka tatu utamrudia tena? Ndio Sayyidina Ali akamwambia ghurri ghairi, mdanganye mwingine si mimi, mimi sidanganyiki na wewe. Talaktuki thalatha, nimekuwa talaka tatu. Wala tajali dunya akbara hami wala mablagha ilmi, wala isiyo ndio upeo wa ujuzi wangu. Wala tusallit alayya man la yarhamni, usinisalitishe na mtu ambaye kwamba hataweza kunirahamu. Hizi ni katika dawat ziko katika Ihya Ulumuddin. Wala tusallit alayya man la yarhamni, kisha
ثم ادعو بما بدا ثم ادعو بما بدا.
Thumma du bima badalak min ad-dawat al-mathurat, kisha utaomba katika zile dawat almathurat zilizopokewa, almathurat almashkurat zilizoshukuriwa. Wahfadhha mimma awradnahu fi kitabi dawati, na uzihifadhi katika zile tulizozipanga katika vitabu za dua, min kutubi Ihya Ulumuddin. Waltakun, na uwe auqatuka baada salati ila tului shamsi, iwe Wakati wako baada ya swala mpaka kutoka jua, muwazzaatun ila arba'i wadhaif, ugawanye mahali panne. Mtume alitoka kenda kwa safari moja, kenda kwa Saidina Ali wana Fatima, akawapiga kelele, waliona labda ameona labda wamelala, ambaye hamujui kama huu ndio wakati wa kugawanywa riziki. Ndio ukaona mambo dhiki watu na nini, kwa sababu watu hawatoamka alfajiri, hawatoketi baada salati alfajiri wakaleta nyuradi, watu kulaliwa mpaka saa 3 saa 4. Uwe na wadhifatun fi da'wati, uwe na wadhifa uradi katika dawa, kitu kikubwa sana nyuradi. Nyuradi, Said Abdurrahman Sagaf asema man laysa lahu wirdun fahuwa kalqird, mtu asiokuwa na nyuradi ni kama tumbiri. Tumbiri yuko kwenye nini? Kwenye mti, apambana na nini? Mvua, jua, kila kitu ni yeye, hakuna kitu cha kumkinga. Basi na wewe usiwe tumbiri, uwe huna kitu cha kukukinga. Wa wadhifatun fil adhkari, kuna adhkari zataka kuleta almaurudati, Mtume amezipanga zote hizo. Kuna ni kitabu chaitwa kwenye application moja inaitwa Baalawi, ina nyuradi zote za Mtume kutoka asubuhi mpaka jioni. Watasbihati yukariruha fi subha, ukariri kwa subha, kwa tasbihi au kaunta au vovote. Kisha wa wadhifatun fi qiraati alqurani, kisha uwe na wadhifa wa kusoma Qurani. Kwenye hiyo Baalawi imekuletea namna gani ya kusoma ile Qurani, usome kutoka siku ya Juma mpaka Juma, uwe umehitimisha. Sisi sikusoma Qurani wakati wa khitma tu, wasikia kutatolewa halua, basi tutakwenda kusoma Qurani, au Ramadhani mpaka Ramadhani. Qurani kitu kikubwa sana. Walquranu hujjatun laka au alaik. Ukiingia kaburini, kitu cha kwanza utaulizwa, si kitu cha mateso, lazima ukisome. Ukitokisoma utapambana na zinganga huko kaburi. Kwanza, kitu cha kwanza utaulizwa ni Qurani. Walquranu hujjatun laka au alaik. Kisha wa wadhifatun fi tafakkur, uwe na time ya kuweza kufikiri, upange ile fikra yako. Mtume asema tafakuru saa khairun min ibadati sana, kufikiri saa moja tu ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Yataka uketi ufikiri, ufikiri nino. Watafakur fi dhunubika, katika dhambi zako, mambo gani umeyafanya, umeteleza wapi, wa khatayak wa taksirak, kasoro ulizozifanya fi ibadika, fi ibadati maulak, katika kumwabudu mola wako, wa taarudhika, na umempa nyongo lini, wakati gani, ili usipate ikabu yake, mateso yake, alalim makali, wa sakhatihi alazim, na hasira zake kubwa. Waturatiba uradaka, yataka upange uradi zako. Naam,
ترتب أوقاتك.
naam.
وترتب أوقاتك.
Ni kwangu ni aurada hiyo ni moja moja. Upange ule wakati wako. Hapa leo nitaleta subhanallah ngapi, hapa nitaleta alhamdulillah ngapi, hapa nitasema alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar ngapi, hapa baada dhuhuri nitasema nyuradi gani, baada al-asri nitaleta jambo gani, ukiingia magharibi nitasema nini. Zote hizi nataka zipangwe. Wallahu wa rasulu alam.